Kwa wananchi. Mimi na maswali mawili tu. Kwanza naitwa Seif Jumanne, ni mwakilishi wa gazeti la Mwananchi na Citizen mkoa wa Njombe. Swali la kwanza naomba nirudie, ndugu yangu aliuliza kuhusu swala la miamala, tozo, lakini pia sasa hivi tunakatwa na kwenye masuala ya umeme. Toka serikali ya awamu ya sita ilipoingia madarakani ilieleza wazi kuwa sababu ya hizi tozo na mambo ya miamala pamoja na makato haya ambayo tunakatwa kwenye umeme ni kusaidia kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya pamoja na ujenzi wa madarasa. Sasa swali ni kwamba kama hizi tozo zimeletwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa pamoja na vituo vya afya, kwanza wananchi wanataka kujua sababu ya kukopa ni nini, wakati tumeelezwa kwamba hizi tozo na nini kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na vituo vya afya, kwamba hizi tozo zilizoingizwa hazitoshi au vipi? Hilo swali la kwanza. Lakini la pili, umezungumzia kuhusu bandari. Wananchi wanapata tabu sana kuhusu ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Msimamo wa serikali ni upi? Kwa sababu serikali ya awamu ya tano ilieleza wazi kwamba mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo hauna tija kwa taifa kutokana na masharti ambayo yamewekwa. Lakini baada ya kifo cha rais wa awamu ya tano, swala la ujenzi wa bandari ya Bagamoyo uliibuka tena. Kwa hiyo wananchi wanataka kujua ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, msimamo wa serikali ni upi? Itajengwa ama haijengwi? Asante.
Asante. Na mimi nitaanza swali hilo la pili. Kwanza ndugu yangu, serikali haijawahi kusema bandari ya Bagamoyo haina tija. Serikali ilichokisema ni bandari ya Bagamoyo mkataba lazima uwekwe vizuri. Hatuwezi kwenda kusaini mkataba ambao utatuletea matatizo. Na kazi inayoendelea sasa hivi ni kuangalia ule mkataba tunauwekaje kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa sababu sisi kama nchi hatuwezi tukawa tunaingia mikataba ambayo haina manufaa kwa nchi, si ndio hivyo? Kwa hivyo kazi inayoendelea sasa hivi ni ya kupitia mkataba ule na kuangalia maslahi ya nchi yetu yako wapi na maslahi ya mwekezaji hali kadhalika. Kwa hivyo si kweli kwamba bandari ya Bagamoyo haina tija, na serikali haijawahi kusema hivyo. Sawa. Kwa hivyo majadiliano yale yakikamilika, serikali itakuja itawaeleza nini kinaendelea kuhusu bandari ya Bagamoyo. Na wengi mnapenda kusema bandari, sio bandari. Ule ni mradi wa uwekezaji wa ukanda maalum wa Bagamoyo, Bagamoyo Special Economic Zone. Pale ni zaidi ya bandari. Bandari ni kisehemu kimoja tu. Lakini kwenye mradi ule kuna ujenzi wa viwanda pale zaidi ya 1000. Kwenye mradi ule kuna ujenzi wa makazi, nyumba za kuishi watu. Kwenye mradi ule kuna maeneo maalum ya wanasema industrial parks. Ni viwanda, lakini kunakuwa na maeneo maalum ya viwanda na shughuli nyingine nyingi za uchumi. Kwa hiyo ni mradi mkubwa ambao ni lazima serikali iuangalie vizuri na kuhakikisha maslahi ya nchi yamelindwa. Kwa hivyo hayo ndio majibu ya Bagamoyo. Na kuhusu madarasa, nimesema hapa ndugu zangu, tena nimetumia muda mrefu sana kwamba kama tuna fedha za tozo, kwa nini tunakopa? Fedha za tozo haziwezi kumaliza. Labda kama ndugu yangu unataka kusema tuongeze tozo iwe nyingi mpaka tutosheleze mahitaji. Sasa Watanzania watakupiga mawe. Lakini tunachokifanya sisi kama serikali ni kwamba tunakuwa na maeneo ambayo tunachangia sisi wenyewe, lakini kwa sababu tuna shida ya huduma za wananchi tunataka tuzipate leo badala ya miaka 5 ijayo au miaka 10 ijayo. Ndio maana Mheshimiwa Rais anakwenda kutafuta mikopo nafuu, mikopo isiyokuwa na riba, ambayo ni sawa tu na unatumia fedha zako ili Watanzania wapate madarasa leo. Wewe unatoka kijiji gani? Tabora. Wewe unapenda wananchi wa Tabora wakose hospitali mpaka mwaka 2025, mpaka mwaka 2050? Si ungependa wapate leo? Au utapenda uone ndugu zako pale wanafariki kwa sababu hakuna hospitali? Wakati tunaweza tukapata fedha tena hata ulipi riba. Unajenga hospitali na maisha yanaendelea. Hicho ndio tunachofanya serikali.
Kwa hiyo sio kweli kwamba sio kwamba eti tozo unaweza ukatoza tu Watanzania basi ukajenga kila kitu ukamaliza, haiwezekani. Hiyo tu ndogo tu yenyewe mmesikia shughuli yake mpaka serikali imeamua kupunguza. Kwa hiyo haya yote mambo yanakwenda, unajua kwenye kuleta maendeleo unatumia vyanzo. Naambiwa simu zimejitahidi kidogo, ngoja nijaribu nione kama hii ita.